Kuona unapata ushindi katika dimba la Mkapa. Coastal wamekaza, hatimaye wameachia.
Ya, tulifahamu na tulijua ya kwamba mechi itakuwa ngumu. Tunakwenda kucheza na wakubwa wenzetu Coastal Union, na kama haitoshi tunakwenda kucheza na wanafainali wa msimu uliopita. Kwa hiyo tulijua kabisa mchezo leo utakuwa ni mgumu, na sisi kama Simba tukapanga mikakati yetu kuhakikisha kwamba tunafuzu kwenda hatua inayofuata. Isingekuwa nyepesi hata kidogo. Tumfunge Coast nyumbani kwao goli 3, tuje tumfunge tena hapa Benjamin Mkapa, kwa sababu ukishamfunga mtu huwa anajiuliza umenifungaje, na anaboresha pale ambapo amekosea, anakuwa bora zaidi. Kwa hiyo hii leo Coast walikuwa bora, walikuwa vizuri kweli kweli kwenye mbinu zao, wakaweza kuzuia walivyoweza, lakini mwisho wa siku malengo ya Simba ya kufuzu yamefanikiwa. Tunawashukuru wachezaji kwa kupambana na kuhakikisha kwamba wanaipeleka Simba katika hatua inayofuata.
Goli 1-0, unahisi ni uimara wa Simba ama udhaifu wa mpinzani wenu?
Ni uimara wa mpinzani wetu Coast. Sisi tulifahamu kama Simba kwamba mechi ingekuwa ngumu sana hii leo. Tunawafahamu Coast hasa kwenye mechi kama hizi za mtoano wanakuwa bora na wanakuwa vizuri kweli kweli, na hii leo walikuwa vizuri kweli kweli. Umeona namna ambavyo wamecheza kwa nidhamu kubwa. Ungetegemea baada ya kufunga goli la kwanza pengine wangefunguka zaidi kuja kutafuta bao, lakini wakaendelea na utaratibu wao ule ule wa kushambulia kwa kushtukiza, na wengi wakikaa nyuma mpira kwa maana wakidefend zaidi. Kwa hiyo ubora wa Coast hii leo ndio ambao umeamua hii mechi kwa ushindi wa goli 1-0. Kama wangekuwa wako wazi, basi hii leo kwa ubora wa timu yetu, kwa kikosi ambacho amepanga Mwalimu Juma Mgunda, tulikuwa na mtia nyingi sana hii leo.
Leo tumemshuhudia Cesar Lobi Manzoki na wanasimba wamefurahi kweli kweli. Labda msemaji, unaweza ukatoa taarifa kidogo sana mchezaji.
Cesar Lobi Manzoki amekuja kuwasalimia wanasimba. Cesar Lobi Manzoki ni mnyama mwenzetu, ni Msimbazi mwenzetu, ni mwekundu mwenzetu. Kwa hiyo akipata muda kama huu wa vacation anakuja kuwasalimia wanasimba. Kwa hiyo amekuja kutusalimia wanasimba, nasi tumefurahi kumuona Cesar Lobi mnyama Manzoki.
Fafanua hapo semaji, ni mnyama mwenzenu kinamna gani, kama walivyo mashabiki wengine au kuna chochote kinaendelea hapo?
Ni mnyama kwa maana ya kwamba Sinza roho yake iko Simba Sports Club. Anapenda kuitumikia Simba Sports Club. Ndoto yake na ndoto ya vijana wengi wa Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara ni siku moja kuja kucheza Simba Sports Club. Kwa hiyo Cesar ni mnyama mwenzetu kama ambavyo walivyo wachezaji wengi wa Afrika Mashariki hii ni wanyama wenzetu, kwa sababu wanatamani kuja kuitumikia Simba siku moja. Kwa hiyo ni mnyama kwa maana ya kwamba anaipenda Simba na tunaamini siku moja ndoto yake itatimia.
Nini kinakwamisha ujio wa Cesar Lobi Manzoki? Ni mara ya pili kwenye madirisha mawili tofauti, wanasimba wanatamani kumuona ndani ya kikosi, lakini taarifa zinaeleza kwamba na ninyi mnafanya hiyo kuwa kumapproach, lakini bado haonekani. Tayari dirisha dogo limeisha. Kipi kinasababu kinakwamisha yeye kujiunga na Simba?
Ya, mchakato wa awali ulikwamisha na timu yake ya mwanzo ya Vipers walikuwa wagumu wagumu kumwachia na walikuwa hawatoi taarifa iliyokuwa rasmi. Mwenyewe mchezaji anasema mkataba wake unakaribia kuisha, wenyewe wanasema mkataba bado miaka 2. Kwa hiyo tukaona tusiingie kwenye hii dispute, lakini baadaye akaelekea zake Uchina. Kwenye dirisha hili dogo la usajili hatukuwa kwenye mipango yetu, tukaamua kudeal na Baleke tukampata. Kwa hiyo tusubiri, pengine dirisha kubwa mambo yatakuwa mengine mapya.
Sasa Ahmed, safari ipoje kulitetea taji hili ambalo msimu uliopita mlilikosa?
Ya, malengo yetu ndo kama haya. Tumeshinda mchezo wetu wa kwanza, tukafuzu kwenda hatua inayofuata, tukacheza na Coast na kwenyewe tumefuzu. Tunasubiri kuona mpinzani wetu mwingine watatu. Malengo yetu kama Simba ni kuchukua ubingwa huu. Tumeukosa ubingwa huu msimu uliopita, msimu huu focus yetu namba 1 ni kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa huu. Hatuko tayari kuona inapita miaka 2 pasina kuchukua kombe ambalo linachezwa katika ligi ya ndani peke yake. Kwa hiyo sisi kama Simba focus yetu ni kuhakikisha kwamba tunachukua kombe la shirikisho la Azam Sports. Hii maana yake ni kwamba yeyote ambaye anakuja mbele yetu ni halali yetu. Tayari tumemnyoa Coast, anayekuja mwingine tampitishia wembe. Huu mziki ni mpaka finali na hatimaye ubingwa insha Allah.
Ahmed, kwa makadirio kikosi cha Simba kina takribani makocha 6. Unahisi Simba inaweza timu moja ikaenda kuwasumbua katika michuano yote ile?
Na bado tuna mpango wa kuongeza makocha hadi wafike 10. Na niseme tu kwamba kwa ubora wa makocha wetu ambao tuko nao, tunaamini huko mbele.
Hakuna ambaye anakwenda na hawa makocha sisi tunawaleta, tunaboresha timu yetu sio kwa sababu ya kushindana humu ndani, tunaboresha timu yetu kwa sababu huko mbele tuna Horoya, huko mbele tuna Raja, tuna Vipers. Kwa hiyo tunatengeneza technical staff iliyokuwa bora kwa ajili ya vita huko mbele.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamejitokeza hapa, lakini pia ambao wapo nje ya mkoa wa Dar es Salaam.
Hili la leo tumelimaliza, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunasema muhimu kufuzu na tumefuzu. Ungetegemea kuona wachezaji wetu wa Simba wanacheza kwa nguvu, wanapush, wanasukuma na kila kitu, lakini target kwenye hii michuano ya knockout ni kufuzu. Kwa hiyo unahakikisha unafuzu, kwa maana unapata goli lako, baada hapo unaanza kureserve nguvu. Huko mbele tunakoelekea ni pakubwa na ni pagumu zaidi. Kwa hiyo baada ya kupata goli moja tukaanza kurelax, wachezaji wakaanza kuenjoy boli, wasijichoshe sana. Na kama haitoshi, tumeshamaliza hili. Kituo kinachofuata ni tarehe 3 dhidi ya Singida Big Stars. Mimi ni waaliki wana Simba, namna ambavyo wamekuja wengi hii leo, tukutane tarehe 3. Tuna kisasi kizito kweli kweli na Singida Big Stars hapa hapa nyumbani kwa Mkapa. Hatutamwacha mtu salama.
Kama msemaji wa klabu ya Simba, kesho mna mkutano mkuu wa timu lakini pia mna uchaguzi mkuu. Una nini la kuambia wanachama wa klabu ya Simba?